Nikimkubalia atanifanya niwe mlinzi wake wa pembeni na niwe namhudumia na kumfutafuta jasho.
Hivi kumbe naye ni mmoja wapo wanaofurahia ujinga na uchafu wa chifu hapa kijijini.
Uchafu upi huo?
Huoni kuwa chifu anatumia mabinti hapa kijijini kwa kigezo cha ulinzi kwa tamaa zake za mwili, kisha anawaacha na kutafuta binti mwingine? Au ukumbuke vizuri kilichomtokea Idaya. Umesahau? Umesahau vizuri kilichomtokea Idaya. Alijiona kama alijiona amependwa na kutelekezwa na chifu na kusababisha kifo chake. Maana mkata pema pabaya panamuita.
Pabaya gani panamuita? Hivyo wewe na mimi hatuna bahati. Bahati ya mwenzetu tusilalie mlango wazi.
Acha nionekane kama naonea wivu. Maana nyie si vipofu wa maoni hapa yanayoendelea kijijini juu ya chifu. Lisemwalo lipo kama alipo laja.
Tuendelee tu kukata kuni kisha tuondoke.
He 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 he. Kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Embebeni kuni tuondoke. Mmeshaniuzi.
Ndio maana nasikiliza kwa makini, imenivutia sana. Kwa hiyo tukaone nini?
Hivi Malkia, unavyotaka hii siri iendelee kubaki kuwa siri, na kwa haya malezi mabaya uliomlea mwanao katika kijiji hichi, hauoni itazidi kuleta shida?
Mpumbavu. Najuta kuzaa mwanamume mpumbavu kama wewe. Usitaka maendeleo ya mtoto wako.
Mpumbavu sio mimi. Mpumbavu ni wewe uliyeshindwa kumlea mwanao katika misingi na maadili ya kijiji hiki cha Kisalalo. Umeshindwa kumlea katika misingi na maadili ya mizimu na mababu zetu. Unaniambia mpumbavu mimi? Halafu nataka niendelee kufanya kuwa siri. Sasa nisikilize vizuri. Kama mambo haya yataendelea kuwa hivi katika kijiji hiki chote, watajua. Nitaweka wazi, hata kama mimi mwenyewe ni muhusika kwenye hili, lakini kama kuchinjwa, acha tuchinjwe. Nitaweka wazi, sitojali kitu, nitaweka bayana.
Inatosha siesie.
Habari ja enu?
Kobwina.
Karibu mtukufu wangu.
Asante sana mtabiri wa himaya hii ya Kisalalo. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nahitaji kujua juu ya utawala wangu. Nahitaji kujua juu ya nguvu zangu. Na nahitaji kujua juu ya hatima yangu ya maisha yangu huko mbele.
Giza limetanda katika anga ya kijiji chetu cha Kisalalo. Naona damu zinabubujika katika paji la uso wako. Naona kunguru wanafurahia, wanachekelea kula nyama mnofu wa nyama zako.
Una uhakika na unachokisema?
Sijawahi kukosea na sitokosea kamwe katika utabiri wangu.
Sawa. Nadhani nitarudi hivi punde. Leo nitaondoka. Nitakuja kujua juu ya utabiri tena. Nafikiri leo labda maono yako yameona vibaya.
Mwata mpenzi wangu, tumeanza vizuri alafu ghafla tumeanza kulia. Shida nini tunda langu la moyo wangu? Shida nini kipenzi changu?
Njongwa, unajua kiasi gani ninavyokupenda na siko tayari kukupoteza. Kinachostajabisha wewe hujali kuhusu mimi, haujali kuhusu upendo wangu kwako, au haunipendi.
Kwa nini unazungumza hivyo? Na wakati unafahamu fika wewe ndiye kipenzi changu na upendo wangu wote unauona na unajua kabisa yani nakupenda sana tena zaidi ya sana, na hilo nalijua.
Njongwa, ungekuwa unanipenda usingefanya maamuzi magumu kama hayo. Unaenda kupambana na mtu ambaye haujui kajipangaje, haujui yukoje. Na sheria ya chifu, mtu atakayeshindwa adhabu yake huwa ni kifo, na chifu hanaga huruma wala msamaha wowote ule.
Mwata, mimi ni mwanaume, tena ni mwanaume shupavu sana hapa kijijini. Kijiji chote hiki sijaona mwanaume wa kunipiga mimi, na hata ikitokea chifu mwenyewe akiingia kwenye mikono yangu na yeye huenda nikampiga na uwezo wa kumdhibiti.
Ni kweli kupambana hujaanza leo, lakini moyo wangu hauna imani na mapambano ya awamu hii. Nahofia kukupoteza. Nakupenda Njongwa.
Mimi ni mwanaume tena, ondoa shaka kuhusu hilo. Ondoa shaka mpenzi wangu, mimi nakuahidi nitaenda, nitapigana na nitaweza kurudi nyumbani, na siko tayari kufa nikakuacha wewe katika hii dunia. Nitarudi kwa ajili yako.